Sana. Unajua mimi sijawahi kufanya hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa naona watu hapa nilikuwa nashangaa. Lakini toka nimepachikwa huu mrija hapa, kumbe ni rahisi sana. Na uzuri mimi daktari ameniambia nina damu ya kutosha. Kwa hiyo hapa nina mpango wa kutoa hata chupa 3, 4 ya kwa ajili ya ndugu zetu na wagonjwa wote ambao wako mahospitalini.
Hofu imeshaondoka
kabisa. Ila mwanzo kiukweli nilikuwa naogopa. Yaani nitamani kugaili, lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na hii ndio maana halisi ya kurudisha kwenye jamii kama ambavyo imekuwa kawaida ya Simba kwamba msimu huu tunaamini kupitia kilele cha Simba Day, kwenye wiki ya Simba Day leo tunarudisha kwa jamii. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetokea leo. Yeah.
Hii imekuwa kwa kiwango gani ushawishi kwa watu ama mashabiki ambao wapo karibu na klabu ya Simba kuja kutokea kwenye hili tukio la kuchangia damu?
Kwanza sisi wengine ni mashabiki wenye ushawishi kwenye mitandao, ni mashabiki ambao tumepata nafasi ya kujulikana na wanasoka kwenye nchi hii. Kwa hiyo wanapotuona mashabiki wengine kwamba mpaka K Mzwana ameenda kutoa damu, kwake inakuwa ni jambo rahisi. Wajitokeze kwa wingi. Tuko hapa leo tunafanya hapa amini Karume pamoja na Mbagala. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mbagala wote wanaweza
Kuhusiana na jambo hili kujitokeza, basi kama unayo fursa na muda unao, basi unatakiwa kila mwana Simba ajitokeze. Lakini kwenye utoaji wa damu sio wana Simba tu, hadi wana Yanga wapo wamekuja kutoa, lakini Azam pia wanakaribishwa watu wote, kwa sababu hili ni jambo la ibada. Unaona, kwa sababu ukitoa damu, damu unajua haiuzwi sehemu kusema tutachanga hela akanunua. Kuna ajali nyingi zinatoka, ndugu zetu wanafariki kutokana na damu, na benki ya damu Tanzania iko kidogo, hapa tuna damu nyingi. Kwa hiyo ina maana kuja kutoa hapa ni jambo zuri, na uzuri wake sasa, habari kubwa hiyo. Unajua, nilikaa na Dr. Matondo nilimuuliza lile pakti moja unayotoa unaweza ukatoa huduma kwa watu watano mpaka wanne. Unaona eh? Kwa hiyo ukitoa usidhanie nimemsaidia mtu mmoja, hapana. Lakini ukitoa damu na wewe utakuwa na kadi yako, wanakupa kadi yao ile, imetokea kwa ndugu yako, imetokea kwako, basi utasaidiwa damu faster, kwa haraka kabisa, kwa sababu ndio mwanachama. Kwa hiyo nawaambia watu wote wana Simba, lakini achana na wana Simba waliokuwa mikoani kokote, basi leo wajitokeze kwa wingi sehemu ya damu, basi waweze kutoa, kwa sababu siku ya Simba Day inapokuja, sisi kwanza lazima tuje kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wenye uhitaji wa damu, lakini tunapita kwa watoto yatima, tunasaidia kila kitu ili kufanya jambo letu liende vizuri. Mimi mwitikio labda katika hii kujitokeza, kama unavyoona watu wamejaa vitanda mpaka tunahisi vidogo, lakini watu wako tayari kuwa wavumilivu, wanasubiria akitoka huyu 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 huyu, jambo linakwenda. Lakini mwitikio mimi nawaambia tu wanasema wajitahidi kukata tiketi mapema, kwa sababu tunapoendelea tena ndo tunamaliza, yaani tiketi ndo zinaendea kuisha kabisa, tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi umeona kwamba Platinum tayari ishajaa, VIP A ishajaa, lakini B sasa hivi iko kwenye asilimia 75 kujaa. Tunakwenda C na hizo nyingine. Kwa hiyo tunasema tu wale ndugu zetu wa mikoani wajitahidi, mtu anayemjua yoyote wamtumie pesa ili wapate tiketi, lakini wao waliokuwa huko kama wanazo kadi basi waingie M-Pesa, Tigo Pesa na nini waweze kununua ili kuepusha usumbufu. Tunahitaji sisi saa 6 kamili mchana basi tuhakikishe full house ijae, kwa sababu sisi ndio unajua watu wenye kufanya makubwa kuliko klabu nyingine yoyote. Hii klabu ya Simba sio ya kupitisha gari kujaza watu baada ya uwanja ujai basi watu wanapakizwa kwenye magari kwenda kuingizwa bure. Hiyo sio ni Simba. Unajua mengi yametoka, wengine wanakwambia kwamba Simba timu wamesajili vizuri, sijui kiingilio 5,000 kwa mzunguko ni madogo. Huu ni ukosaji wa akili kwa yule anayesema hivi kwamba yeye tamasha lake kaweka 10,000, anatushauri na sisi tuweke 10,000. Tamasha la Simba kuna kiingilio cha 200,000, lakini kuna kiingilio cha 40,000 na 30 VIPB. Mwenye uwezo wake atakata ya bei kubwa, asiokuwa na uwezo basi atakata Kwenye 5,000 chini, kwa sababu kuna wengine wanauza maalimu wa basi Kandoro maji ya 100, maji ya 100 yule ukimwambia kaingie 40,000 ataweza. Kwa hiyo Simba haiachi mtu, na Simba hatufanyi tamasha kumaliza sijui kumalizana na wachezaji ambayo hatujawapa mkono wa kwaheri, hapana. Na Simba hatutaki kupata ile hela kwa ajili ya usajili, hapana. Ile hela sisi inakwenda tu kama kawaida, lakini hao waliokuwa wanataka wafanye tamasha ili mradi wapate kuwavunjia watu mikataba yao, waliokuwa wanadai wamebaki wanashindwa kuwapa thank you, basi wao. Sisi lile tamasha hatulifanyi la njaa ya kibanganazi. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wajue kiingilio ni reasonable, kizuri kabisa kumfanya kila mwana Simba afurahi na Simba yake, lakini na si kukaa kusikitika kwamba nimewekewa kiingilio kikubwa kikubwa, hapana. Ndio maana leo kuhusiana na Simba tukisema kubwa, unaona jezi za Simba zimetoka kila mtu mtaani unapopita zimetaradadi, kila mtu kavaa uzi wake. Yaani kila unakuwa kilele bado, lakini toka uzi umetoka watu wanananiu, wanagombea kununua, lakini pia wanavaa jezi.
Ibana, tunajisogeza karibu tuweze kuchangia damu.
Tunaweza kuona Simba wamekuwa na ubunifu sana kuona wamekuwa wanabadilika sana kama hivi
Ibana, bila kusahau tupo na ndugu zetu wa CRDB Bank kwa ajili ya kuhakikisha wewe mwana Simba unapata
Kwa nini Simba sana mambo lakini pia anacheza mchezo
Ndio timu bora, ndio timu bora.
kadi yako.
Klabu ina viongozi wenye uweledi wa kutosha, lakini wenye ubunifu.
Utaandikisha, utapatiwa namba. Baada ya hapo utapigiwa simu, utaenda Kariakoo kuchukua kadi yako.
Ndio maana leo unaambiwa mwanzo ilivyokuwa watu wakawa wanakaa, bwana ametoka huyu mjomba Cholage kuisemea Simba, hatutapata mtu kama mjomba Cholage.
Tunasema unyama ni mwingi. Kadi ya washabiki wa Simba zinapatikana hapa kupitia benki ya CRDB.
Lakini mwisho wa siku amekuja Ahmed Ally ambaye ni msemaji ambayo hata mjomba Cholage haingii hata iweje. Umuoni akigombana na vyombo vya habari, umuoni akichokoana na watu huko kugombana gombana na nini.
Tunasema unyama ni mwingi. Ibana, bila kusahau ni wiki ya Simba Day.
Ina maana Simba imekuwa kama na karima ya kufanya vitu vizuri.
Ibana, tarehe 6 sio mbali wanangu, au sio?
Ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa upeo sisi.
Sasa nitashangaa kukuona mwana Simba tarehe 6 saa 5 asubuhi na kukuta upo nyumbani.
Unaona leo Simba, timu ya Simba peke yake ndio ina nguvu ya kucheza klabu bingwa hatua ya robo fainali na siku mbili. Lakini ukiangalia hizo klabu toka zimeanzishwa kucheza robo fainali kwenye klabu bingwa hawajawahi.
Tunakwenda uwanjani, kiingilio ni rafiki, unakwenda kutambulishwa ama kuona wachezaji wakubwa,
Kwa hiyo ina maana Simba ana kila kitu cha kufanya. Na sasa hivi iliyokuja hii ndio itakuwa hatari, na hatari yake kama Rift Valley.
unakwenda kumuona mwamba Konde Boy kwa shilingi 5,000, au sio?
Umeona leo hii Chama leo anakuwa anahangaika kugombea namba, lakini unaangalia unamuona au Kramo atagombea namba, Miquissone atagombea namba, lakini utakuja huyu Somba Onana atagombea namba.
Sio kama wale ndugu zetu, kiingilio kikubwa, wachezaji wacheza matena. Ibana, hapo unaenda kuona wachezaji wazuri, unaenda kumuona mwamba Lusaka, unaenda kumuona mwamba Fabrice Ngoma,
Kwa hiyo hadi Saido. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi agangamare ili kupata namba. Na Kibu kama unavyomuona huko kule alipo anauwasha moto hatari, na nadhani mmeisikia interview yake alivyosema, si mmesikia?
bila kusahau kuna mwamba Onana, kuna Ubini Kami. Sielewi Simba tunaenda kuipangaje ise.
Maana wachezaji wote kila mtu moto. Kwa hiyo wana Simba wote sasa hivi wanachotaka kuona kuhakikisha kuwaona wachezaji wao wanakuwa kwenye hali gani siku ya
Ibana, tarehe 6 sio mbali, anza kujipanga leo, kata jezi yako. Tarehe 6 tunasema ni mtoko wa taifa.
Morali imekuwa ni kubwa sana, na tunaweza tukasema kitu gani zaidi tunaweza tukakitegemea kwa sababu kuanzia namna ilivyokuwa inapromotiwa kuanzia mwanzo usajili mpaka sasa hivi tulipofikia wiki hii ya mnyama, morali imekuwa kubwa sana.
Tarehe 6 ni mtoko wa taifa. Ibana, hiyo itakuwa ni shughuli ya wenye nchi hiyo, hakuna kupoa.
Tunahisi kama juu Simba wamekiandaa vipi kwa watu.
morali ni kubwa, na jambo la Simba hufanywa na wanasimba wenyewe. Jambo la Simba linafanywa na wanasimba wenyewe.
Sogea kwenye mlango wa ofisi ya tawi, utakutana na wawakilishi ama maafisa wetu kutoka benki ya CRDB kwa ajili ya kupata kadi yako ya Simba.
Ndio maana unaona MC pale ni K Mziwanda. Mwaka wa pili unamuona K anashika ndio mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wengine ndio tutakuwa hivyo.
Ibana, bila kusahau jezi za Simba zipo, lakini kama ndio kwanza unafika hapa, zoezi ni uchangiaji wa damu.
Hatutaki kufanya vitu vya hofu. Jambo la wanasimba linafanywa na wanasimba. Wanasimba hadi sasa hivi wanakiwa kuwaona wachezaji wao, wanatamani warudi kesho, kesho kutwa.
Wapo ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, Watanzania wenzetu, wanadamu wenzetu, wapo mahospitali sasa hivi wanahitaji damu.
Umeona? Kwa hiyo ina maana wanasimba sasa hivi wana kiu. Kuhusiana na uwanja kujaza, mimi nakwambia siku mbili nyuma tiketi itakuwa zote tumemaliza.
Ibana, damu ni jambo la dharura, damu ni jambo la ghafla, jambo ni jambo ambalo sio la kusubiri.
Kwa hiyo nawashauri tu mashabiki wasije wakapata taabu siku ya kuingia uwanjani. Tiketi wanunue hivi sasa mapema, zinaelekea ukingoni. Wa mikoani wanunue kwenye simu zao, lakini wananiu, jambo la Simba aliwagi la kitoto. Mwaka huu jambo litakalotokea pale uwanja pa kutema mate patakuwa hakuna.
Kwa nyie mashabiki wa soka klabu ya Simba ambao mpo karibu sana na uongozi kwa ujumla, mmeandaa labda surprise gani ambayo tuitegemee kuiona siku ya kilele cha unyama ni mwingi?
Sisi unajua wabunifu, kila tunachokifanya huwaga tunawastukiza. Tumeanza na kibegi tumewastukiza, wakajua kama tunafanya ngonjera hivi, lakini haikuwa ngonjera, ndio ilikuwa kweli. Umeona? Kwa hiyo kibegi kimetoka, kimeenda vizuri mtaani, na huko kuna surprise nyingi zitafanyika siku ya uwanja. Kwa hiyo kutakuwa na staili mpya kutoka kwa semaji la CAF Ahmed Ally, utambulisho wa aina yake.
Umeona, utafanyika pale, mtaenjoy tu, mtafurahi. Na unajua Simba tukifanya kitu lazima kiende mjini, kwa sababu wao wanaona kama wanakebei au kinakwenda. Na tumesikia sijui siku ya tamasha la Simba Day, nimesikia sijui wanataka wao wakacheze Chamazi siku hiyo. Sisi tunawaambia Chamazi mbali, wacheze kwa Mkapa, kwa nani, uwanja wa Uhuru, wacheze pale Uhuru, sio kule Chamazi mbali sana, wacheze pale.
Wataharibia shughuli mzee.